Napenda leo niwaambie wamama wenzangu, kama ambavyo nimewaambia mimi nawapenda. Unajua nachokonyoa vitu ambavyo huwa mimi nikiwa kwenye maongezi na wanandoa ndio vitu ambavyo vinajitokeza. Yaani ukiona kitu nakirusha hapo juu ni vitu mara nyingi ambavyo pia vinajitokeza. Sasa nataka kuongelea leo kwa habari ya wanaume. Wanaume kitu ambacho wanapenda, wanapenda kuheshimiwa. Yaani mwanaume yeyote awe mdogo, kawe kafupi kama mbilikimo, anapenda kuheshimiwa na mke wake. Kuna vitu vidogo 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 ambavyo wanawake tumekuwa tukividharau sana kwenye ndoa, na hivyo ndio vinasababisha mwanaume upendo wake unaondoka kwako. Kama sio kuondoka, unakuwa yani unamsogeza mlangoni. Yaani kadri unavyofanya vile vitu vidogo vidogo vinazidi kumsogeza mlangoni na kutoka nje. Mwanaume kumbuka, anapenda kuheshimiwa, na kama anapenda kuheshimiwa anapenda kusikilizwa. Mwanaume anapenda kusikilizwa. Yaani kama wewe ni kiwiliwili, yeye ni kichwa, anapenda akuongoze. Ninaposema akuongoze, kuna vitu vingine anakuwa vipendi, lakini wewe anapokuambia kwamba bwana, hiki kitu fulani mimi sikipendi, lakini wewe sasa ukipendi kwa nini? Mbona sio kitu kibaya? Unaendelea kufanya kile kitu ambacho amesema apendi. Kuna wakati mwingine kuna marafiki zako, lakini anakuambia hivi, mke wangu, mimi rafiki yako fulani simpendi, achana naye. Wewe unasema una wivu, sijui hutaki tu niongee naye. Wewe bwana we, aliyekuweka ndani ni huyo mwanaume, ndo anasema rafiki yako fulani simpendi. Na ukiona mwanaume amesema rafiki yako fulani simpendi, manake anamuelewa, hajamkubali. Hata kama unamkubali sana, lakini mume wako akisema huyu mtu mimi simpendi, achana naye. Jamani, kwani yupi bora hapo? Si mume wako ndo bora? Achana naye. Sasa hivyo vitu vidogo vidogo ndio vinavyosababisha mwanaume anazidi kusogea, anaona kama wewe humheshimu, anaona kama wewe humtii. Kwa sababu gani? Ya vitu hivyo vidogo vidogo ambavyo wewe unavifanya. Yaani mtu mume wako anakuambia bwana, mimi napenda 1 2 3, lakini wewe hufanyi vile ambavyo anapenda. Vile anavyokukataza wewe ndio unazidi kufanya. Sasa hiyo yote inasababisha mwanaume kuanza kurudi nyuma. Anaona huyu mtu hana heshima. Wakati huo akienda huko anakuta yule mtu anamtii, anamheshimu. Saa fulani uwepo nyumbani anakuta yupo. Hakuna kitu ambacho wanaume pia wanakichukia kama labda wewe ni mama, achana na wale wamama wanaofanya kazi, pengine akachelewa, hiyo that is another case. Lakini kwa mfano wewe ni mama wa nyumbani, mume wako anafika kila siku anapokuja kutoka kazini hakukuti. Na anakuambia bwana, mimi naomba nikukute, anakuta haupo. Mtu anakuambia bwana, mimi napenda hiki, na lazima ujue vitu ambavyo mume wako anavipenda na vitu ambavyo havipendi. Hiyo inasababisha mwanaume kwanza kukuona kwamba wewe huna heshima, kwa sababu mwanaume ameumbiwa kuheshimiwa. Na ndio maana Mungu alisema enyi wake watiini wanaume. Kwa nini? Kwa sababu alijua ndani ya wanawake hakuna kitu kinachoitwa utii, na ndani ya wanaume hakuna kitu kinachoitwa upendo. Ndugu zanguni, kile mtu ambacho hapendi usikifanye. Kile mume wako hapendi usikifanye. Huyo rafiki unamng'ang'ania, na ndio huyo anakukosanisha na ndoa. Na ndio yeye anasema, hey, nimemuona mume wako na mtu fulani. Hivi mtu anapokuja kukwambia nimemuona mume wako na mtu fulani, anakusaidia nini kwa mfano? Anakusaidia nini? Hakuna kitu chenye raha kama kitu ukijui. Sasa mtu anakuambia nimemuona na fulani. Kila siku rafiki yako anakuambia vibaya vya mume wako, afu ndio umemng'ang'ania. Mume wako anasema acha, umemng'ang'ania. Angalia ndoa yako. Itakapovunjika hiyo ndoa, ndio mtu wa kwanza kukucheka huyo rafiki yako. Naye na mume wake ndoa yake ameitengeneza, kwako anakuja kuiharibu. Achana naye yule mtu anayesema mume wako achana naye, achana naye ili ndoa yako iwe salama.